Ambapo juhudi za kuhakikisha umoja wa Waluhya zimepata pigo baada ya asilimia kubwa ya viongozi kutoka eneo hilo kususia baraza lililotarajiwa kuleta pamoja viongozi na wakazi licha ya kukubali kuhudhuria. Mkutano huu wa mashauriano ulikusudiwa kutoa mwelekeo wa kisiasa kwa jamii ya Waluhya katika uchaguzi ujao baada ya wanachama wa ODM kujumuishwa katika uteuzi wa baraza la mawaziri serikalini.
Wetu politics is about numbers. Sisi kama jamii tumetumia namba zetu namna gani ili tuache kuomba vile tunaomba sema kwamba tumepewa nini, tumepewa nini. Kwa sasa inatakana kuwa nafasi ya Mluhya ako ndiye ako na kisu ya kugawa hii nyama tunapata namna gani? Kama tungekuwa tumejipanga vizuri with our numbers, watu wetu, imekuwaje jamii namba 2 hata urais peke yake hatuwezi kunusa?
Watoto wetu, sisi tumekuja hapa kwa huu mjadala tulete watu wetu pamoja, so that tukienda kuketi kwa ile meza, ile meza isiketiwe na matapeli. Tuweze kuketi pale tupiganie haki za watu wetu. Kwa hivyo watoto wetu, tumekuja hapa tuongee kama watoto wa mtu mmoja, ndio ikifika 2027 tuwe tunaweza keti kwa ile meza tukiangaliana macho kwa macho tukiwa na heshima.
Kwamba ati serikali tukiunda serikali wakipatia Cleophas Malala nafasi ati Waluhya wote wameshashiba. Hatutaki kwamba Natembeya akipata nafasi Waluhya wote wameshashiba. Tunataka sasa tuwe na ajenda ya maendeleo, kwamba tuache sasa siasa ya huyu amechaguliwa ati sasa tumemalizana na Kakamega County.
Ndio mvutano kuhusiana na swala la uongozi ambao unazidi kushuhudiwa maeneo ya magharibi ya Kenya. Kwingineko ni kwamba serikali imekariri kujitolea.